E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV? Leo tuko Home Park City. Dada, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Mzima kabisa.
Mimi mzima, sijui wewe.
Meneja kwa majina wasiokufahamu wanataka wakufahamu, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Pendo, Pendo Msimamo.
Pendo.
Pendo.
Pendo Msimamo.
Ndiyo.
Mambo yapoje?
Yako safi.
Unajisikiaje kuwa meneja katika maeneo haya?
Najisikia furaha sana.
Ndio.
Ndiyo.
Okay. Leo naona ni uzinduzi wa tuseme ni lounge ama ni bar ama tuseme ni uzinduzi wa nini?
Inaitwa Home Park City VIP Lounge.
Lounge au sio?
Ndiyo.
Hebu nataka uwaambie, wasanue wale ambao wanakutazama kwenye kipaza hiki cha Ommy Kids TV, uwakaribishe kwamba hapa ndio chimbo jipya ambalo liko la moto kabisa. Hebu naomba wakaribishe.
Jamani, karibuni sana sehemu hii Home Park City Lounge, VIP Lounge. Huduma zipo nzuri, unapata chakula, unapata vinywaji, una enjoy mziki. Karibuni sana. Tunakaribisha, karibuni. Huduma ni nzuri kabisa. Ni sehemu ya kipekee, tupo kwa Mwarabu, Chalinze kwa Mwarabu. Karibuni sana.
E bwana, noma sana. Kipi kimekuvutia zaidi katika siku ya leo, uzinduzi na kuna nyomi ya kutosha? Kitu gani kimekuvutia zaidi kwa siku ya leo?
Siku ya leo kimenivutia, yani watu wametupokea kwa furaha sana, wamekuja kwa wingi. Hatukupiga PA, hatukualika, hatukuwapigia simu, lakini wameambizana wao kwa wao.
Mlichonishangaza hakuna hata msanii, lakini nikiangalia vibe la humo ndani ni la kutisha.
Yani sana, kila mtu ana furaha, kila mtu ana furaha, nami najisikia vizuri kupata watu wanaungana na furaha yetu.
Okay.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini mmeweza kuwavutia watu wengi zaidi? Ni kitu gani ambacho mmekifanya unahisi hiki kimesababisha watu kujaa sana?
Mimi naona mazingira yetu pia ni mazuri, mapokezi yetu kwa watu pia ni mazuri. Kwa hiyo huenda hicho, na tutajitahidi zaidi na zaidi, hatutoishia leo.
Hongereni sana. Mimi nimefurahi leo mlivyovaa hizi wearing zenu style. Safi sana wadada wote mmependeza, mko vizuri na wakaka pia, hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru.
Nikutakie kila la heri na majukumu mema.
Amina, asante.
Sisi Ommy Kids TV tutakuwa bampa tu bampa na nyewe kuhakikisha kwamba watu wanaifahamu vizuri, au sio?
Asanteni. Amina, tunashukuru sana.
Haina tabu. Shukrani sana, ubarikiwe.
Amina.
Asante.
Haya.
Pia tuko na supervisor kutoka Home Park City VIP Lounge. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Kama kawaida bro.
Unyama ni mwingi sana.
Wanakuhitaji mzee?
Naitwa Chuga Boy.
Sugar Boy.
Yes.
Sugar Boy mnyamwezi sana mzee.
Unyama ni mwingi, ududu ni mwingi.
Hapo umepoa sana mzee.
Ya. Kama manager alivyopoa.
Umepoa kama meneja yako.
Manager Kidoti.
Meneja Kidoti.
Manager hatari sana.
Unamkubali sana.
Hatari sana. Yuko vizuri.
Mimi niwapongeze sana siku ya leo bwana, mmeweza kuweka mvuto wa hatari sana hapa Chalinze, na kama ninavyoona ndani vibe ni kubwa sana tena la kutosha. Watupe siri ya mafanikio wazee, mmewezaje hii jambo?
Unajua kujipanga. Ya, tumejipanga hivyo, hatukuweka msanii ila tumeitika, watu wameitika. Tunamshukuru Mungu, yani namshukuru Mwenyezi Mungu na kujipanga pia. Mandhari umeona kwa Chalinze hakuna. Umeona mandhari mazuri. Mwekezaji amewekeza vizuri, watoto wazuri, warembo, manager mrembo, kila yani kaunta mrembo. Yani kila sehemu unapogusa ni pamoto. Yani ndani mtiti, nje mtiti. Hatari, nachoka baba yenu. Nachoka.
Noma sana. Sasa una lipi la kuambia wapenzi wa burudani wale ambao walizania kwamba hapa Chalinze inapoa hivi, viwanja ni vile vile, sasa viwanja vinazidi kuwa vingi kama hivi. Una lipi la kuambia wale wapenzi wa burudani na wapenzi wa vinywaji kidogo?
Uzuri Chalinze ni kubwa sasa hivi. Chalinze imekuwa wilaya. Inshallah Mwenyezi Mungu amejalia imekuwa wilaya. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamekuwa, burudani zinazidi kuongezeka, mambo mbalimbali yanazidi kuongezeka. So wakaribie sana, hapa ni sehemu salama, sehemu ya kutumia, tuna enjoy, yani enjoyment. Tunakuja tuna enjoy hapa. So ukitaka kuenjoy sehemu salama, usafiri upo, burudani nzuri, watoto wazuri, watoto wa buku mbili, nachoka baba yenu kuelekeza. Yani hapa ndo sehemu sahihi pa kuburudika. So tukaribie sana siku zote na tusupport, na tutaendelea kuwaboreshea burudani na tutaleta wasanii mbalimbali. Tuna mpango wa kuleta wasanii hapa. So huu ni mwanzo tu. Next week mtaona vitu vya ajabu, maajabu yatazidi kuendelea na watoto wazuri watazidi kumwagika. Nachoka kuelekeza watoto wadogo. Nachoka kuelekeza.
Sasa supervisor, la mwisho kabisa nataka utuambie, tunaona mara nyingi kwenye baa kunakuwa na watu wakilewa, maugomvi ugomvi, fujo za hapa na pale. Sasa tunataka watu wahakikishie kwamba wakifika maeneo hapa ni maeneo salama kwa namna gani, mna security na vitu kama hivyo, usalama wao upoje?
Nadhani hata ulivyoingia wewe umeona umepokelewa vizuri sana, security ipo, umeona, na tunashukuru Mungu, wateja wetu wastaarabu, wanajielewa, ulinzi upo wa kutosha.
Kuanzia mwanzo wako wa burudani unapoingia mpaka mwisho wako wa burudani, na ndio maana tumeamua kutafuta bodaboda wetu special ambao umeona amevaa pale, wana namba kabisa bodaboda wetu. Kwa hiyo hata unapotoka kama huna usafiri wako binafsi, kuna bodaboda wa hapa ambaye atakupeleka nyumbani kwako na utafikisha salama kabisa. So kwa sehemu ya security tumejipanga vizuri sana 100%. Kwa
Ambayo uongozi mzima unatambua boda boda huyu ni wa kwetu, kwa hiyo hawezi kupotea. Hata kama umeelewa hela zako utazikutana nazo vile vile, simu yako iko salama.
yani kila kitu kitakuwa salama, kipengele ulete wewe.
Bwana, hongera sana kwa muda wako.
Asante sana, karibuni sana watoto wadogo, nachoka baba yenu.
Tisha sana. Asante. Ndio. Bwana, tuko na Jojo, Aziza. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Mimi nakufahamu ila kuna watu hawakufahamu kwenye kipaza changu, naomba watambulishe.
Naitwa Judy aka Jojo.
Judy, mimi kukuona sehemu fulani hivi, mbona upo huku tena?
Ah, kule niliacha.
Kwa nini uliacha?
Ah, jua ndo hivyo.
Bila sababu kweli?
Unajua tena.
Au ndio kipya kinyemi?
Kipya.
Bwana, sasa kwa t-shirt zetu ulirudisha au ikaje?
Ah, hii t-shirt ni ya hapa mpya imezinduliwa leo.
Nzuri kweli kweli unyama. Kwa hiyo sasa hivi unatukaribisha huko sasa.
Nawakaribisha huku jimbo jipya.
Wacha bwana.
Karibuni, yeah.
Bwana, asante sana rafiki yangu kwa muda wako.
Aibu utaona wewe.
Aibu utaona wewe wanakuambia. Bwana, mimi naitwa Omari Shungua Kibode, CEO wa Omi Kids TV, na leo tumekusanua mchongo mzima kuhusiana na baa mpya ambayo iko maeneo ya Pera kwa Mwarabu, inaitwa Home Park City. Hii Chalinze kwa Mwarabu. Kwa hiyo wewe mpenzi wa burudani, mpenzi wa vitu vizuri, mpenzi wa watoto wazuri, wanapatikana maeneo haya. Chao.